Kauli yetu ni ile ile ya kuaminika kwamba ukisubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital unaweza kupata taarifa nyingi na mambo mengi ambayo tutaendelea kukujuza. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2019 kupitia Chuo cha Ustawi wa Jamii tutakwenda kumuona nani ataibuka kidedea kupitia warembo wanaoshindania Miss Ustawi, na hapa naye mmoja kati ya msemaji wa maandalizi hayo. Brother, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Okay, tumeona sasa mchakato ndo umeanza. Tunahitaji kujua sehemu ambapo mashindano hayo yatafanyika, nani atatumbuiza, iko vipi?
E bwana, mashindano yatafanyika Kisenga International Conference LAPF, maana mtawa pale, ukumbi mpya pale. Ya, tutakuwa tumejipanga vizuri, tuna kama mnavyoona warembo wangu wako vizuri. Pia kwenye event yetu tutakuwa na baadhi ya wasanii wanakuja kufanya performance kama Ruby, tutakuwa na Marioo, pia tutakuwa na maselebu kibao wakina Wolper, wakina Haji Manara. It's going down, man.
Okay, lakini bla bla inavyosemekana kwa mnaua mnaandaa watu, iko vipi?
Tuko vizuri.
Washindi mnaandaa?
Of course ashinde tuandai. Sawa, mtu akishinda ujue ameshinda kwa haki.
Okay. Okay.
Of course.
Okay. Ni tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2019, si ndio?
Yeah.
Majaji nane nane watasimama kuweza kuweka haki na haki ziwe sawa kwenye huu mchakato.
Chief Judge atatoka kwenye kamati ya Miss Tanzania. Pia tutakuwa tuna Noeli, pia tutakuwepo na Miss Da Indian Ocean anaitwa Stella.
Okay.
Yeah, na majaji kama wawili watatu wengine ambao wataongezeka kutoka kwenye kamati ya Miss Tanzania. Ila Chief Judge anatoka kwenye kamati ya Miss Tanzania.
Okay. Lakini vipi juu la swala labda kiingilio?
Bwana, kiingilio ni 10,000 tu, yani kwa mtonyo 10,000 unaingia kwa viti vya kawaida, ila kwa wale wanaopenda kwa VIP wale 20 tu.
Okay. Kuna wadau sasa, wanafunzi wanaokutazama kupitia vyuo vingine labda UDSM, labda Tumaini, unataka kuambia nini kupitia event inayokwenda kufanyika mzee, tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2019?
Wanalijua balaa letu. Balaa la ustawi wanalijua. Mimi siongei sana, ni kifupi. Waambie wanalijua balaa letu, yani wanalijua. Wanalijua.
Asante. Bana, ni mmoja kati ya msemaji huyo wa maandalizi haya ya Chuo cha Ustawi wa Jamii. Nitakwenda kuongea na walembo hapa mmoja baada ya mwingine. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Benadeta.
Benadeta.
Yeah.
Okay, unasoma kozi gani kwa Chuo cha Ustawi wa Jamii?
Nasoma kozi ya Labor Relation and Public Management.
Okay, una hakika katika kinyang'anyiro hicho unaweza labda ukaibuka mshindi, iko vipi kwako?
Yeah, na uhakika.
Kweli?
Yeah.
Uthibitisho ambao unao labda?
Nimejipanga kwa najiamini na naamini nitashinda. Yeah.
Dada, mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Lucy Muhesi,
Lucy, unasoma kozi gani Chuo cha Ustawi wa Jamii?
nasomea kozi ya Social Work Diploma 1.
Okay, umebahatika sasa kuona unagombania kinyang'anyiro cha Miss Ustawi 2019. Kwako iko vipi? Unaweza ukaibuka au
Naweza kuibuka kwani nimejipanga na najiamini vizuri.
ila wenzako wenyewe wamejipanga kama ulivyojipanga wewe, ukikalishwa itakuwaje sasa?
Haiwezi kutokea, niko kamili.
Asante Lucy. Na dada hapo, mambo vipi?
Niko poa.
Uko poa? Mbona kinyonge sana? Niko poa. Vipi, unaumwa?
Amna, niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria Dionis.
Malia, unasoma kozi gani Chuo cha Ustawi wa Jamii?
Nasoma social work diploma 1.
Social work, Diploma 1.
Mm.
Okay, tumeona sasa pia umepata bahati ya kugombania Miss Ustawi 2019. Mfano sasa ukapata bahati ya kuwakilisha chuo cha Miss Ustawi wa Jamii, ni kipi ambacho unaweza ukakifanya kwa jamii?
Ningependa kwanza nikipata kinyang'anyiro cha kufaulu kuwa Miss Ustawi, ningependa kwanza zile ambazo nitakazopata nitajiwekeza kwenye mtaji wangu ambao nao mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi ni mjasiriamali ambaye najishughulisha na vitu tofauti tofauti, natengeneza juice.
Okay. Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni mojawapo ya kuongeza mtaji. Asante.
Okay. Asante sana. Na dada hapo, mambo?
Poa, naitwa Clementina,
Unaitwa nani? Clementina, kozi gani unasoma Chuo cha Ustawi?
Human Resource Management.
Okay, mfano ukashinda sasa Miss Ustawi 2019, unaweza kuahidi nini wana ustawi wa jamii?
Nawaahidi nitakuwa yani nitaendelea mbele zaidi, nitakuwa ya
Tuendelee mbele zaidi, lakini utawaahidi nini? Yaani utawafanyia nini wanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii?
nakuombea Mungu tu na nawapenda sana.
Okay, asante.
Na.
Mambo dada?
Poa, habari?
Uko poa?
Nzuri.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mauri Nanyaro.
Unasoma kozi gani?
Nasoma kozi ya rasilimali watu
Okay, mwaka ngapi?
mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza. Okay, tumeona pia umepata bahati ya kuwakilisha mamisi, I mean kugombania pia ushindi wa 2019 kwenye kinyang'anyiro cha Miss Ustawi. Mfano sasa ukachukua ushindi ukadondokea kwako, unaweza ukafanya nini au ukawafanyia nini wana ustawi wa jamii?
Mimi kama nikibahatika kuwa mshindi katika jamii yetu kuna au katika chuo chetu kuna wanawake wanafunzi kama sisi, kuna ambao hawana ile confidence au wamekosa ile mtu wa kuwapa moyo, kuwashauri nini, kujiunga katika umisi, mambo mbalimbali. Kuna ambao wana vipaji, kudesign mitindo nini, na waahidi wanawake wenzangu nitawawezesha.
Naitwa Evelyn, ni former Miss Ustawi 2016 na 17 na ni matron warembo wa mwaka huu 2019. Mashindano yetu ya Miss Ustawi ni mazuri, warembo kama mnavyoona wamejipanga, wako vizuri yani. Karibuni tarehe 3 Ijumaa hii ndani ya Kisenga. Kutakuwa na burudani tofauti tofauti. Actually warembo wamejipanga sana na wako tayari kuelekea kwenye fainali ya hii ya Miss Ustawi na pia kuelekea katika mashindano ya Miss Higher Learning Tanzania miezi ijayo. Karibuni sana.
Kupitia chuo cha ustawi wa jamii tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2019, mchuano utafanyika Kisenga Hall LPF hapa Millennium Tower Makumbusho. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VINA. Ciao.